Sasa tutaingia kwa leseni ingine. Hapa tutahesabu hesabu. Fanya hesabu kutumia vikundi za kumi. Za kumi. Tutaandika 10 hivyo. Haya. Kumi. Kumi, kumi huwa inachoraje? 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na nimefikia 10, si ndio? Haya, lakini nikitaka kuwa na 20, nitaongeza 10 zingine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Nimefikia 20. Lakini sasa, na sasa niko na vikundi ngapi za 10? Niko na kikundi ya kwanza ya 10. Na niko na kikundi cha pili cha 10. Nikiongeza kikundi ya tatu, kikundi cha tatu cha 10, nitakuwa na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nikiongeza kikundi cha tatu, nitakuwa na hilo nambari, nitakuwa na 30. Na vivyo hivyo unaenda kwa hivyo hizi zote basi ndio 30. Hii moja pekee ni 10. Wacha tufanye 50. Tufanye 40. Tukihesabu hizi zote tuko na vikundi, tuko na 10, tuko na 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya 4. Kwa hivyo tuko na vikundi 4 za 10, kwa hivyo tuko na 40. Badala ya kusema vikundi 4 za 10, kikundi cha kwanza cha 10, cha pili, cha tatu, cha 4, tunasema 40. Tukiongeza ingine, tukiongeza 10 ingine, tuko na 5. Tuko na 50. Na vivyo hivyo. 6, 60, 7, 70, 8, 80, 9, 90, 10, 100. 100. Na ni hivyo. Kwa hivyo ukiwa na 10, ukiwa na tuseme 13, utapata 30. Na hapa ndipo naweza anza kuongea kuhusu ukiwa na 13 utapata 30, ukiwa na 10, 7, 70. Haya, tufanye mifano. Tunaambiwa hapa Nia ako na vikundi 4 za kalamu 10. Na tunaulizwa Nia ako na kalamu ngapi kwa jumla? Ako na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Tumefanya nini? Hapa ako na 14. Tumechora hadi 4. Kwa hivyo tunaandika 4. Na hiyo ni 40. Na nyingine, shule iko na vikundi 5 za vitabu 10. Shule kundi za vitabu 10. Tunauliza shule iko na vitabu ngapi?
Na hapa kuna 10, 10 5. Kuna 10 mara 5. Kwa hivyo utaandika 50. Na ni hivyo. Itaandikwa hivi. Hii huwa inaandikwa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hivyo ndio hizo huwa zinaandikwa, na hiyo leseni itaisha hapo. Asanteni.